Asante sana Zainab kwa taarifa hiyo. Na siku chache tu baada ya shirika la fedha la kimataifa la IMF kuidhinisha mkopo wa shilingi bilioni 255 kwa Kenya, shirika hilo sasa limeweka wazi masharti mapya lililotoa kwa Kenya katika mkopo huo. Baadhi ya masharti haya ni ikiwemo kulainishwa kwa baadhi ya mashirika ya umma yanayochangia katika kufujwa kwa fedha pamoja na uwazi wa upande wa serikali katika utoaji wa huduma kupitia mkopo huo.
Huku Wakenya wakizidi kughadhabishwa na kiu cha serikali cha mikopo na hata kutoa wito kupitia mitandao ya kijamii kwa shirika la fedha la kimataifa IMF kutoipa Kenya mikopo mingine, shirika hilo hata hivyo limethibitisha kuipa serikali ya Kenya mkopo mpya wa shilingi bilioni 255 ila kwa masharti mapya ambayo serikali itatakiwa kufuata kuhakikisha mkopo huo hautumiki visivyo. Hatua ya IMF kuweka wazi masharti hayo ni tofauti na hatua zake za awali za kuipa Kenya mikopo, ambapo masharti haya hayakuangaziwa sana, ishara kuwa pengine lalama za Wakenya huenda zimechangia katika kutolewa kwa taarifa hiyo kwa umma. Tayari IMF imetoa shilingi bilioni 33.7 kwa serikali, huku ikitarajiwa kutoa kima kingine cha shilingi bilioni 45.3 kabla ya Julai mwaka huu. Mabilioni yaliyosalia ambayo ni takriban shilingi bilioni 176.9 yatatolewa baada ya ukaguzi kila miezi 6. Lakini kando na kutoa mkopo huu mpya, IMF imeonekana kutoa masharti ambatano kwa Kenya ambayo ni sharti yafuatwe. Mojawapo ya masharti kwa serikali ni kutolewa kwa ripoti ya madeni ambayo hayajalipwa na wizara na idara mbalimbali za serikali kila baada ya miezi 3. Makataa ya kutolewa kwa ripoti ya ukaguzi wa fedha za korona za mwaka wa fedha wa 2019 na 2020 kabla ya mwezi wa Mei kukamilika, pamoja na kuchapishwa kwa watakaopewa kandarasi za miradi ya serikali katika gazeti la kitaifa. IMF vilevile imeorodhesha mashirika 9 ya serikali ambayo yanachangia katika ufujaji wa fedha na rasilimali, ikitaka serikali kuyalainisha. Mashirika haya ni ikiwemo shirika la ndege la Kenya Airways, mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA, shirika la reli nchini KRC na kampuni ya kusambaza umeme Kenya Power. Isitoshe, kampuni ya uzalishaji umeme nchini KenGen, mamlaka ya bandari KPA na vyuo vikuu vitatu vimeorodheshwa kama mashirika ya serikali yanayofaa mabadiliko kulingana na IMF. Mkopo huu utakaoanza kulipwa baada ya miaka 3 unajiri huku taifa likikabiliana na ongezeko la mikopo. Tayari Kenya ina jumla ya mkopo ya shilingi trilioni 7.25 kutoka shilingi trilioni 1.79 mnamo Machi, wakati Rais Uhuru Kenyatta alipochukua usukani. Na huku Wakenya wakikashifu serikali kwa kumezea mate mikopo zaidi, Rais Kenyatta amekuwa akitetea hamu hii ya mikopo.
I have almost 60% of the Republic of Kenya connected to power. My friend, for those kind of reasons, I will borrow, not to consume, to develop.
Development.
To develop.
Hata hivyo, IMF imetoa tahadhari kuwa huenda maji yakazidi unga kwa Kenya endapo kiu cha mikopo hakitakatika. David Muthoka, TV47.